Sisi ambao tuna dhamana ya serikali tunaweka mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara na uwekezaji nchini Tanzania ili kuweza kuboresha biashara na uwekezaji nchini Tanzania, lakini vile vile tupate nafasi ya kutengeneza nafasi za ajira zaidi na vile vile kuongeza pato la taifa. Kwa upande wetu Wizara ya Kazi, maeneo ambayo tulipata changamoto kubwa ambayo tumeyasikiliza na kuyatolea ufumbuzi ni hasa katika maeneo ya usalama na afya pahala pa kazi, na kulikuwa kuna changamoto kubwa sana hapo awali ambako walikuwa wanalalamika kuhusiana na OSHA kwamba tozo zilikuwa nyingi sana, lakini tulipata maelekezo ya kutoka Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba taasisi zote zinahakikisha kwamba zinakuwa sehemu ya kufacilitate biashara badala ya kukwamisha. Hivyo habari njema ni kwamba baada ya maelekezo hayo OSHA hivi sasa wameshafuta zaidi ya tozo 5, ambapo zamani ilikuwa kupata usajili tu ilikuwa inaanzia shilingi 50,000 mpaka 1,800,000. Hivi sasa ni bure. Lakini pia tozo za ushauri shilingi 450,000 yenyewe imeondoka, ni bure. Lakini vile vile maombi sasa hivi ni bure. Lakini tumeenda mbali zaidi, hivi sasa tumeboresha taasisi hii na kuondoa urasimu kabisa, ambako cheti cha usajili mtu anaweza kukipata ndani ya siku moja kama akikamilisha nyaraka zote. Kwa haya ni matokeo mazuri ambayo tunaona kabisa kwamba tutasaidia sana kwenye kuboresha biashara nchini kwetu Tanzania.
OSHA kwa kweli tunafurahi kwamba sasa hivi angalau mambo yetu yameanza kueleweka. Masuala ya afya na kazi hayakuwa na maswali mengi sana, isipokuwa wadau wetu bado wana kilio, pamoja kwamba tumefuta tozo, wanaomba kwamba zile ambazo zimebaki basi tuzipunguze. Hilo ndio lilikuwa swali kuu lililoulizwa, na maswali mengine hayakulenga masuala ya afya na usalama mahala pa kazi, isipokuwa ambacho tungependa kuambia wafanyabiashara na wawekezaji ni kwamba OSHA ipo kwa ajili yao. OSHA ipo kumhudumia mwajiri na mwajiriwa. OSHA inahakikisha kwamba tija inaongezeka. Inaongezekaje tija? Ni wakati ule ambapo ajali zinapungua mahala pa kazi, ni wakati ule ambapo wafanyakazi wanafanya kazi kwa kujiamini, kwamba wanajua hapa niko katika sehemu salama, basi anajituma na anakuwa na morali. Kwa hiyo tija kwa mwajiri inaongezeka. Inaonekana kwamba katika mkoa wa Dar es Salaam waajiri wengi wameendelea kujisajili, wameendelea kutekeleza masuala ya afya na usalama, isipokuwa kuna wachache ambao bado, na tutaendelea kuwafuatilia. OSHA ipo kuwaelimisha, inawaelimisha na kuwapa vifaa kinga kwa gharama za serikali. Hivyo basi wao wanavyochangia kwa kulipa tozo, upande wa pili serikali pia inapeleka elimu na kupeleka vifaa kwa watu wa sehemu ndogo ndogo, kwa mfano wachoma vyuma, kina mama wagonga kokoto, kina mama ntilie, wafanyakazi wa magereji, au wote OSHA imeshapitia pitia na kuwapa elimu ya afya na usalama mahala pa kazi. Ningependa kusisitiza kwamba tuendelee kujenga utamaduni wa usalama na afya mahala pa kazi. Tunaweza tukatembelea tovuti ya OSHA ambayo ni www.osha. Pia kwenye mitandao ya kijamii tupo, unaweza kwenda Instagram, unaweza pia kwenda Facebook, hata WhatsApp pia ipo. Na karibuni OSHA kwa jambo lolote, mnaweza hata kutupigia simu za bure. Kuna simu ya bure au inaitwa free toll sim ambayo ni namba 08001191 mpaka 92. Huko unaweza ukapiga ukauliza ukaelekezwa au ukapewa mtu ambaye ni stahili kwa kujibu masuala yako. Asanteni sana.